Share bwana, hata kushare yenyewe sikuwa nataka kushare. Nilijipata niko hapo. I've never wanted such in for myself. Yeah. Shushu, I'm 6. I'm 21. Mnataka nionyeshe ID? Ni vile tu niko na mwili kubwa. Pole lakini. Kipenzi ya. Guys, napigiwa na bibi wangu. Uko 24. Hata mtu anasema niko 25. Ni mwili. Ni mwili niko na mtu anaweza sema hata niko na 25 years. Umeha. Hmm? I'm not desperate. Eh eh. Unashare bwana, hata kushare yenyewe sikuwa nataka kushare. Nilijipata niko hapo. I've never wanted such in for myself. Yeah. Shushu, I'm 6. I'm
Mkali ako sawa, hawezi kataa mkali.
Wanasema nikae peke yangu.
Wakikataa hawezi muona. Wanajua hawezi kataa.
Wanasema nikae peke yangu.
Reject, no, say no.
Say no.
Tawezana na mimi peke yangu.
Ai, zi, zi. Yo, zi. That is the problem, guys. Aki peke yangu siwezi, guys. Yeah. Mama yangu.
Yeah, so
Wamesema nitawezana. Yes, guys, I will. Yes, I will. I will, daddy.
Okay.
Yes.
So are you letting them change your mind or?
They told me I can do it. I love comment section. They told me I can do it. Yes, guys, I can do it.
You can do Reject in government. Utawezana dear, believe yourself. Believe in yourself. You can. Yes, Lioness.
Okay, then I'm okay being alone.
You want to be alone?
I don't want to share.
You don't want to share?
Yes.
Since when? Since when?
Eh?
Since when did you decide that?
Today, comment section, they said today no sharing.
No sharing.
Because, okay, all we do this, first we travel by ourselves. Then when we are done, wamesema nikuwe peke yangu.
Unataka kwenda wapi after this?
Huh? So kitu iko hapo ni kuna moja, kuna wacha tu ni wasengenye tu kidogo, they are my friends. Wacha tu nisengenye, sema ukweli guys. Kuna mmoja ako pale kipesa, then kuna mmoja mwenye ako pale one ana enjoy views za TikTok. One ana enjoy views za TikTok. Number one tu, truth be said, that is why kamera ikifungula tu pap, yeah, ako hivi. Yeah, atoi sura kwa kamera. Bora tu kamera imefunguliwa hivi, atoke kwa kamera. Two, kuna moja bado akona zile babe babe mingi, ati babe, sijui my love, my king, chami chami, dami, yeah, hot cake, swani pie, sijui a swan of bees, sijui my kingpin, my heartbeat, my blood artery, my pulmonary vein, my daddy, my father. Okay, maajabu guys. I'm sorry, I've never met a polygamous man, so wacha tu niongee experience sawa. Oe, you know my uterus, My sperm carrier. Sijawahi meet a polygamous man. So, wacha niwape experience. I've never met a polygamous man in action. Sawa? Sijawahi. Wacha tu niseme tu guys. Sawa? Sijawahi meet a polygamous man in action apart from a big daddy that I see on TikTok. Sawa? So, no matter how much both pretends to be okay, kuna muda yuko sawa. Wacha tuongee ukweli sasa, tutulie tu kama TikTokers. Kuna mtu yuko sawa.
Can you guess? No matter how much we are pretending that they are showing us their teeth on camera. Can you guess? Now, so I want to be asking you questions tukisonga ndio hii chai ni nyinyi mnaisavia, sawa? Yeah. Who do you think is not okay? Aya. Who do you think can initiate such a conversation? Sikiza. Who do you think can enough of conversation, tulieni tena next question. So this is what happened. So I'm giving you nyinyi ndio mnaserve chai kwangu, sawa? Who do you think can be like, babe, nataka tuende surprise mamangu. Hata tukimbaya tu 1.5 acres. Hata kaeka moja tu. Huh? It is true. What is there is true. Babe, tunaweza kusurprise mama na hata ka 1 acre. What do you think? I'm telling you, siku ya nyani kukufa hii TikTok. Siku ya nyani kukufa hii TikTok. Hapa. And then tulieni tu, tulie, conversation tulieni. Pole pole. Kitu yenye ilinishangaza. Kitu yenye ilinishangaza tu, na hii lazima niseme, and guys, I love everybody, nawapenda wote. Umejua Kayole kitu na sugua nayo masikio tena unatoa nayo vitu kwa mdomo, huku ni Kayole. Vitu ni multi-purpose. Wacha tulieni tu washo. Sawa sawa, tulieni. Kuna mtu ataumia. One, Hanna Benta kuna pesa zake. Sawa. Ndio staff kwa masikio. Hii ndio natoa vitu nayo kwa meno tena, pole. Hanna Benta ako na pesa zake. Sawa. Sasa haki inaumia, lakini si kwa bali, lakini Sabrina unikalia kienyeji man. Kuna vitu niliona anafanya ni odd one. Pale ni mboka. Uya, pale ni mboka. Tumia akili. Huyu mtu atarudi majuu, utamwona wapi umbwa? Tumia akili. Tumia akili. Ati ni propose babe, sije guok. Tumia akili. Tumia akili umbwa. Tumia akili. Hako ni kama mtu kanachotwa wewe uko hapo ja. Ta. Babe propose that daddy. Umbwa. Tumia akili. Ai. Kamera ikifunguliwa usaa kwa live. Tesa chini. Uko live mwenzako na transact umbwa. Ha? Wewe uko live mwenzako na transact. Jana niona screenshot, vile simu yangu iko wapi niwaonyeshe. Nini imeweza kuiba hata moja. Confirm send success send to confirm send to. Hey! Umbwa. Tumia akili saa zingine. So unapaka pale ni mboka. Hapo hizi hao watu wa US hakuna penye mnaendanga na wao. Hao watu wa US hakuna penye mnaendanga na wao. Nani ameelewa na mtu wa US? Who has ever been married to this US men? Nokuli yeye. Who has ever been married to this US men successfully? Who? Huh? Hii US men yenye inakudinya, simuliona kesi ya Tiff Dolly juzi hapa. Simuliona kesi ya Tiff Dolly juzi hapa. Mtu anadinya Tiff Dolly, ndiye anadinya Tiffany, ndiye anafinya sijui Kelsey, ndiye anadinya sijui Best Kids, thank you, mwah, thank you so much. Mtu anadinya Tiff Dolly, ndiye anadinya nani, ndiye anadinya Jennifer, ndiye anadinya Pamela, ndiye anadinya sijui nani, ndiye anadinya Nyakwar, ndiye anadinya yeah. So it tells you these people sio watu wa kieni, oh, you know. I am in love. Oya, tumia akili. Kula. Kula. At least mwenye Hanna Benta akitoka hapo atakuwa amekafunga hata kamita, si mchezo. Si mchezo. Atakuwa amekafunga. Ana akimaliza hii kitu. Hii by the time jamaa anarudi US, atakuwa amekafunga. Mwingine akapa babe, kiss mwa, kiss mwa, ni kiss babe. Nimwagie kwa mdomo umbwa. Hii ndio time unafaa kuwa unatengeneza hata familia.
Pesa. Pesa niko na pesa zangu na niko na kazi yangu. Mimi Waambie, unajua anashinda kusema oh. Anapenda, haijalishi anapenda nani mo. Wewe ndio uko kwa roho yako unamjua anapenda nani mo. Unajuaje maybe ni mimi peke yangu? Msikuange na mdomo. Haya. Acha niwaache. Wacha nisimwage mtama. Wacha nisimwage mtama. Wacha.
Guy.
Me, I didn't know anything about it.
Give her one more chance. One. If she
Tukue watatu. Si nimekwambia there is already another person. Wacha tukae wawili kwanza.
Another girl.
Hawa.
Guy.
Comment section, naogopa comment section.
Guy, wao ndo walikutumia recordings.
Niko nazo hapa mingi nikuonyesha. Hadi nikamtumia yeye huo kwa wife wako nikamwambia, you see what people are sending me. Why are you doing this? Why are you talking too much? You need to take it down a notch, whatever you're Hadi unajua
Do you know mimi nilitumiwa and I didn't even share to you. Kuna mtu alinitumia akaniambia sijui Hanna be careful. Nilitumiwa nyingi but I didn't even, I was like,
Mimi hawa watu they take good care of me. They are there looking at my things. Wanaona, nani wanaongea vibaya juu ya captain, wananitumia. Wanasema, you need to take care of this. I took care of it. They are happy now.
Guy, comment section.
They are very happy. They are very happy. Mbona nipe picha niwapostie kwa wife. Nikuonyeshe kwa wife.
Hebu nionyeshe vile anakaa. Nikuletee simu yako nionyeshe.
Ni simu ndio yako ndani.
Anakaaje?
She's petite,
She's petite.
taller than you. Ni mkali.
Guy. Where is she from?
She's very smart. Very very, very laini ni mtu mwenye hamtakuwa na shida na yeye.
Anakuheshimu.
Si hata hivyo kuniheshimu mimi, mtu mwenye hamwezi kuwa na shida na yeye. Actually, they know each other with your other co-wife.
How?
Ah.
Ni best yake.
Me, you know me, I plan ahead, right? I always think ahead.
Guy, ni best yake.
Ah, si pesa yake wewe, hapana, si pesa yake.
Ni nani?
It's somebody they have met before.
Oh, they have met with her.
Yeah. They were, yeah, in the same house, yeah.
In the same house, what do you mean?
When I was planning, when I see, unajua nikianza hata wewe nikikuonanga ukienda hivi unakuwa na nakwambianga wewe chunga sana, chunga sana.
Was it a surprise? Yeah. Asubuhi niliambiwa wake up baby girl, start packing. I'm like, packing? Where are we going? Ama where are you going? Start packing. But guys, sikuambiwa asubuhi, acheni tu niwaambie ukweli, niliambiwa 2 days ago. Ndio maana nilikuwa na time ya hata nguo nili moderator wangu alibuy nguo. Moderator wangu ndo nimekuwa nikituma nguo. Yeye alinibaia mabikinis. Cause niliambiwa kama leo. Hi Tiffy. Niliambiwa kama leo na kama ni kesho. Your nails. Mi hizi ni nails zangu guys. Alafu I feel so bad, hii imekatika na hii imekatika na haka kadogo kamekatika. Guys, na visa, I have the visa. I have the visa with me. Let me connect the Dubai SIM card in case you guys want to talk to me. Yeah, so that we need to communicate, guys, okay? Yeah. In case you guys want to call me, you want to text me. Yeah, I'll give out my Dubai number. Pressure. Ah, baby! I'm in Dubai. I'm in Dubai. And not just in Dubai, in a 5-star hotel. Namba ya Kenya inafanya Dubai? Hapana. But guys, unaona hii SIM card? Habibi, hi big sister. Guys, unaona hii SIM card? Give us the number. Ongojeni to test that time. Unadhani najua namba yake ni gani? Ongojeni to test hapa saa hii na nyinyi nitawasomea namba hapa na msini call call kila wakati. Kuna time ya kuni call. Mchana maybe I'm doing my activities. Inafanya ni venye sijui namba yake ni gani. Yeah, if I'm doing my haifanyi guys. Si ebu mtu mwenye ako na namba zangu anipigie uone. Haifanyi. If you have my number please call me even now. Kwanza normal call. Hata naweza wasomea namba yangu. Si mko na namba yangu kila mahali.
It's not working. Maybe I need to take my time here. Guys, it's not working. Sasa hii password ya hii ni guys, acheni nijaribu kupigia mtu na namba ya Dubai. Nani anaweza nipea namba yake hapa ni mcall na namba ya Dubai? Cause nani anaweza nipea namba yake ni mcall? Acha tupigie huyo 0757 na sijui ni nani. LD 0757 625 631.
Kindly send an SMS to 122.
Haina airtime guys. Oh guys, sijaweka airtime. Msiweke na oh, anza na 254. Guy mwathani. Nyambie na 254 niki. Oh. Guys, direct guy. Guys, mtu husetaje network guy? Namba ni +971. Sijui guy. Angoje ni beba kuja tusetie. Guys, mimi siwadanganyi. Pressure nayo nitawapea. Yaani nitakuwa please visit. Visit. You said I visit where? Dubai Miracle Garden. I'll be visiting. I'm here for 1 week, 2 days. Huna VPN guy. Ngojeni baby atakuja kufanya hiyo kazi guys. Mimi ni baby girl. Hizi kazi za kuchoka choka. Babe will do it. Guy, ongojeni babe atakuja kuset. Your nails, you love my nails? WhatsApp haifanyi. Inafanya. But calls ni hiyo SIM card peke yake. Accept request. Alafu msikuje kunisumbua haki please. I'm not in Kenya. So you guys, if I accept you on the guest, please don't like msinisumbue sana guys, okay?